Wise, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wise, ulifanya kazi nzuri sana ndugu yangu.
Asante sana, asante.
Felicitation bro.
Asante.
Kazi nzuri sana. Na mimi nitakuja unipige picha.
Asante kabisa. Yeah.
Nitacheza kabisa.
Kama kawaida yani.
Hivi kuna swali. Hivi huo ujuzi ulitoka wapi? Mbona wengine huo ujuzi hakuna?
Ujuzi, unaona ujuzi huwa unakuja tu. Siwezi nikasema kama tulisomea ujuzi, a a. Just ni kile kitu esprit ya creativity yenye watu tuko nayo. Tunajua jinsi gani ya kujituma na kufuatilia mambo.
Banywanyi ba Homewood TV, turasubiye kubaramutsa, twongera tubabwira ati mwiriwe bivanye naho muherereye. Tukaba twashitse ahantu hariko habera lancement ya filme IRONDO y'umugwi The Brothers. Ubu muri uno mwanya tukaba turi kumwe n'aba acteur ndetse n'umu baraza kwidondora noneho bose. Tukaba dusaba mudutege amatwi mwumvirize neza uko ingene byose bigenda kugira ireresi ije ahabona. Tukaba tubasaba kubandanya kubanza batwidondore tubanze tubamenye.
Ya, murakoze cyane kuza kudufasha ku byerekeye ibi bintu byacu bya lancement. Mwerekanye yuko mufise urukundo kandi mwitaho mu kazi kanyu. Murakoze cyane. Mu mazina nkaba nitwa Manirambona Ibrahim, iryo ni izina nahawe n'abavyeyi. My nickname nkaba nitwa Icuburundi.
Icuburundi canke Icuburundi?
Icuburundi.
Icuburundi, Icuburundi uraberewe. Biraboneka yuko wari witeguriye urubanza rukomeye cyane. Hama ku ruhande twaba dufise uwundi muntu aridondora nawe nyene atubwire akazina kiwe n'icyo asanzwe akora muri, sinzi ko ari mu groupe canke iyo association club canke societe The Brothers.
Ya, mimi naitwa kwa jina la Sengiyumva Shindano. Kwa jina maarufu watu wanitambua kwa jina la Wise Pro.
Wise Pro. Wise Pro, hujui Kirundi?
Ya, kinapanda ila Kiswahili huwa tunaongea mida mida sana yani.
Kwa hiyo mimi kwa huyo muda na nina kazi. Hapo hapo Kirundi upo Kiswahili. Au pote Kiswahili tu.
Yaani fresh Kirundi Kiswahili, na huko Kirundi Kiswahili fresh tu.
Ili nisichanganyikiwe akili, ngoja niende na Kiswahili. Labda taelewana kiufupi. Okay, leo tumeangalia filamu mpya ya Group The Brothers ambayo kwa jina la
Inaitwa IRONDO.
IRONDO. IRONDO tumeona kama ni filamu nzuri sana. Nzuri ya quality zote ambazo zinatosheka, ambayo ni ina level fulani ambayo inaonekana kama imefanyiwa kazi kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi naweza kuuliza hii kazi ambayo umeifanya, zipi challenge ambayo nyingi sana umekutana kwenye movie hapo? Maana inaonekana kama kuna kulitumika nguvu nyingi sana na uwezo ambao ulikuwa kabisa una juu, uko juu sana.
Ya, kikubwa naweza nikasema kwanza tumshukuru Mungu kuna jinsi tumeanza shooting na tukamaliza na mpaka leo tumeweza kuilaunch. Kwa hiyo Mungu kwanza apashe kusifiwa kwa baraka zote hizo. Ya, changamoto kwa kazi huwa hazikosekani, za pale na hapa huwa hazikosekani, kwa sababu maisha ni changamoto. Ukikosa changamoto katika maisha, basi ujue kama wewe utakuwa hauna akili timamu, labda mwenda wazimu ndo anakuwa hana changamoto za maisha. Ya, kwa hiyo tumekutana na changamoto nyingi na tunamshukuru Mungu kwa jinsi tulipambana na mpaka tukamaliza na tukazipita hizo changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Tunashukuru sana kwa majibu ambayo umetoa, na tunajua kama changamoto zipo nyingi sana, zipo nyingi sana kwa kazi ambayo tumeiona, kazi nzuri sana ambayo lazima pangekuwemo changamoto kwa sababu kazi imekuwa nyingi sana. Okay. Hivi niulize, kwenye sinema za Kirundi ile Sindundi tuna labda tuna kundi nyingi sana hapa Bujumbura, hata nchi nzima kuna kundi zote. Kuna swali ambao mara nyingi najiulizaga na leo nimepata fursa ya kuuliza hilo swali. Hivi kundi ambao ziko hapa Burundi, hivi kuna ushirikiano fulani ambao tunaweza kuonesha? Kwa sababu kuna timu utaona kabisa wametoa sinema ambao labda ina quality kidogo na zingine utaona zina high quality. Hivi kuna tatizo gani kati ya hiyo nani?
Mimi kitu ambacho naweza nikazungumzia kuhusiana na ushirikiano, ushirikiano ni mzuri. Watu wanashirikiana na watu wanafahamiana na watu wanajua, wanatambuana, huyu anafanya movie na huyu anafanya movie. Sawa. Kikubwa tuzidishe changamoto kwenye movie, kwa sababu movie hapa nchini kwetu Burundi panahitajika nguvu nyingi sana kusema movie ziweze kufika sehemu kubwa na zitambulike dunia yote nzima. Sawa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimejisikia happy sana kuact movie kwa Kirundi, sababu ndo mara yangu ya kwanza nafanya movie kwa Kirundi. Sawa. Imenipatia changamoto nyingi sana na nimejisikia fier kutokana na nini? Na imani kama movie yangu ikitembea nje kote, hata kafika Niger, kafika Marekani, kafika Ufaransa, sawa, itatambulika tu kwa kwamba ni Mrundi ndo kafanya movie nchini kwao Burundi. Sawa. Kitu ambacho naweza nikaongelea kutokana na makundi ya movie hapa nchini kwetu Burundi, inabidi tujifocus sana kufanza movie za quality, kufanza movie za sound nzuri, kufanza movie ambazo zenyewe zipo katika kiwango kikubwa cha kuridhisha. Kwa sababu gani? Soko ya Burundi ya movie ingaliki chini. Sawa. Tukifanza ma movie na quality ambayo yenyewe ipo down sana, tunakuwa tuko tunawavunja nguvu Warundi. Sawa. Wanakuwa hawapo proud kwa kazi zetu ambazo tunazifanza. Sawa. Na kama leo wanashabikia movie za nje ni kwa sababu Burundi bado hatujatafutia ladha ya movie. Sawa. Kwa hiyo ndio tuko tunasoma movie ni nini. Sawa. Movie ni kitu kikubwa sana. Movie ni maisha ya kawaida ambayo tunayoishi kila siku. Sawa. Na namshukuru Mungu kweli kuona nimepata cheti hiki. Yaani kikweli ilikuwa ni kama surprise.
Hongera sana.
Asante sana. Kweli ilikuwa ni kama surprise kuona mimi napata hichi cheti cha uigizaji bora wa movie. Unaona? Nimemshukuru Mungu sana na naona kama hatua yangu na malengo yangu na ndoto zangu naona kama zinakwenda kufika sehemu ambapo kwa mimi nataka zifike.
Okay, tumeona movie nzuri sana. Hivi nani katengeneza? Mfano tuseme kuna director, kuna aliye edit, kuna aliyeandika script. Hivi unaweza kutuelezea ni mtu gani? Maana historia yenyewe inatisha kabisa, ina high quality.
Historia ni mimi ndo mtunzi wa historia. Sawa. Utaona pale pameandikwa Manirambo na Ibrahim Ichu. Yaani mimi ndo mtunzi wa historia. Director alikuwa ni Wise Pro, sawa, na yeye ndo alikuwa cameraman, na yeye ndo ameedit, sawa. Kwa hiyo big up sana Wise Pro kwa kazi ambayo unayofanya na Mungu azidi kukubariki. Yep.
Sasa turudi kidogo, maana kuna kipindi nilichosikia kipindi cha nyuma nilisikia kama kuna ushirikiano fulani ambao uko unatengenezeka katika makundi ambayo yanacheza sinema. Sijui kama uliwahi kushiriki, ili basi tujue kama kuna watu walishiriki. Naweza nikatoa mfano mziki kwenye mziki wa Burundi kuna Amicale des Musiciens, kuna cooperative, vitu kama hivyo. Sijui kwenye sinema mnafikiria nini kufika hilo lengo? Maana kesho utasikia kuna mkutano wa Amicale des Musiciens, kuna mkutano wa Cooperative des Musiciens. Vipi kuhusu sinema? Mbona hatuoni mambo kama hayo?
Ya, ndio maana nimesema hapo nyuma kwenye movie hapa nchini kwetu Burundi inabidi tuongeze juhudi nyingi. Unaona? Kwa sababu kweli watu tunakutana makundi mbalimbali na tunafikiria kufanza project. Naweza nikasema kwamba Burundi kuna makundi mengi ambayo yenye yamejiunga. Naweza kusema kwamba kuna group karibuni tatu. Sawa, ambazo zenyewe zipo na makundi mbalimbali zimejiunga. Na mimi nilikuwa katika group la kuunda makundi ya Burundi, sawa, na hilo group lilikuwa limeitwa Basabo. Ilikuwa inaitwa Basabo. Yaani ni umoja, sawa, wa tasnia ya movie nchini kwetu Burundi. Nilikuwepo kwenye hiyo group na tumebadilishana idea nyingi sana, sawa, na alhamdulillah na imani kama ni kitu ambacho ni kizuri, sawa, na kazi ambayo wenyewe hiyo Basabo ilifanyaga ya kuunganisha makundi yote, suni inaweza tu ikatoka kwa muda wowote.
Okay, vizuri sana. Tumesikia kama kuna inaweza kukatokea kukawa na muungano wa wasanii ambao wanaigiza, muungano upo.
Upo muungano.
Lakini japo muungano upo, umeniambia kama muungano upo, lakini kuna kundi zingine tunasikia hazijasikia kuhusu huo muungano. Si kuna muungano mmoja kama vile kuna Amicale, kuna cooperative.
Labda Wise aliongea hilo, maana ndo mwalimu hayo.
Wise, mambo vipi?
Poa kabisa.
Wise, ulifanya kazi nzuri sana ndugu yangu.
Asante sana, asante.
Felicitation bro.
Asante.
Kazi nzuri sana. Na mimi nitakuja unipige picha.
Asante kabisa.
Nitacheza kabisa.
Kama kawaida yani.
Hivi kuna swali. Hivi huo ujuzi Ulitoka wapi? Mbona wengine huo ujuzi hakuna?
Ujuzi, unaona ujuzi huwa unakuja tu. Siwezi nikasema kama tulisomea ujuzi, a a. Just ni kile kitu esprit ya creativity yenye watu tuko nayo. Tunajua jinsi gani ya kujituma na kufuatilia mambo. Yeah.
Okay, kujituma, kufuatilia mambo. Hivi hiyo sinema tunaona, niliongea nilisema kama ni sinema ambayo imechukua muda mrefu. Inaonekana kama ni kazi ambayo ilifanyika, kuna damu zilitoka, kuna jasho zilitoka. Hivi imechukua muda gani kuanzia mwanzo shooting, editing mpaka releasing official?
Okay, yeah, da, siwezi nikadanganya. Kazi hii imechukua muda mrefu sana haswa pale tunapoiandaa, sababu kuingia kwenye shooting huwa inakuwa ishapangiliwa. Then mtu anaweza kuingia kwenye shooting 3 weeks, 2 weeks kwa kazi za Kiafrika, naweza nikasema Kiafrika kitu ya kumisha, lakini ile mipangilio ya kufikia ile kazi ndio imekuwa mirefu.
Okay, imekuwa mrefu sana. Hivi ni wewe uko miongoni mwa kundi la The Brothers au wewe ni mfanyakazi unafanya kazi kama business ya kwako kiupande?
Yeah, kwenye kundi la The Brothers mimi nipo. Pia kwenye kundi la The Brothers mimi kama kiongozi kwenye kundi la The Brothers.
Okay, mfano kuna timu nyingine wanacheza sinema huko, wameona kazi zako nzuri sana, wanataka wakutafute, watakutoa wapi?
Yeah, mimi watanipata tu kwenye namba ya simu watanipata. Then ukini test kwenye Gmail, just Instagram, Facebook, pote utanipata ni.
Okay. Kistaa tunakupata Instagram. Tunataka kujua jina lako Instagram. Maana kazi nzuri, umeonyesha kazi nzuri, kesho kila mtu atakutafuta. Tunataka tupite Insta. Hatutaki kupita kwenye simu, tupite Insta. Kiuserious mtu atakaye kutafuta Insta atakuwa wewe mwenyewe utaona kama ni mtu labda yupo serious. Tuambie Insta yako.
Yeah, Insta yangu inaitwa ni Wise Mol Mol.
Wise Wise Moon Moon.
Mol Mol.
Okay. Kuna manani fulani, kuna sinema fulani ambayo nilishaangalia ambazo zilikuwa na, so sijasema kama zilikuwa na quality kubwa sana, lakini zina quality. Lakini mimi nilikuwa nataka utuambie, nimekuuliza swali la kwanza hilo hilo kuhusu ujuzi. Hivi kuna mtu mwingine kama nani, cameraman ama director anaweza kufika mbele zako kukuuliza, bwana, mimi kazi yako nimeipenda na mimi nafanya hiyo kazi hiyo hiyo, sasa nataka unielekeze vipi, itakuwa vipi kwako?
Yeah, kwangu kwanza first ni kitu naweza nikaongea, huwa mimi napenda kuelekeza sana na vile vile napenda kuelekezwa. Nikishakuwa na mind ya nasema ya creativity, nakuwa napenda sisi sote kama kwenye nchi yetu ya Burundi watu na esprit ya creativity. Ukija kwangu nielekeze, nataka nifanye hichi, Wise na idea fulani, niko tayari nitakupokea.
Shukran sana Wise. Kazi yake Wise ni kazi nzuri sana. Sasa turudi kwa Icuburundi. Icuburundi kwa sinema yenu tumeiona. Leo tumeona kipande cha kwanza part 1, na tunataka kujua imetoka moja kwa moja au kuna sehemu nyingine. Nauliza naenda YouTube. Sijui YouTube imeshaingia au bado.
Yeah.
Na utuelekeze sisi mafans ambao wanakufuatilia kiukaribu sana, kama YouTube wataipata wapi?
Naweza kusema swali nzuri sana ambalo unaniuliza hilo. Unaona? Naweza nikaanzia mbali na penye uliponiulizia. Sawa. Naweza nikaanzia kwenye hii launch. Sawa. Kama tumeweza kufikiria kuandaa lancement ya IRONDO na tukatia bei ya pesa 10,000. Sawa. Ni kwa sababu moja kwanza. Watu wawe serious na kitu ambacho watu wanafanza. Sawa. Unajua tunakosa kitu ambacho kinaitwa kujiamini. Sawa. Na huku kujiamini ndio kuna kufanza wewe uonekane shujaa. Unaona? Na napenda na kwa watu wengine ambao wenye wapo na makundi ya movie na wanafanza movie, sawa. Tufanze movie kwa kujiamini. Pale movie inapokwisha unakuwa imekosti pesa isiyokuwa ndogo. Sawa. Alafu unaandaa kitu kama launch, unaachia watu wanakuja kwa bure, sawa. Hapo unakuwa haupo katika njia ya kimaisha ya kutafuta. Hapo unakuwa haupo katika njia ya kufunza sanaa ifike mbali.
Wachache waonekane.
Sawa. Inakuwa ni kwa sababu ya kutaka kuonesha tu kama na wewe pia unafanya kitu kama hicho. Sawa, na unaweza.
Unaona? Sisi kutia hii movie kwenye YouTube tutatia, lakini sio kwa sasa hivi. Sawa. Inabidi kwa watu tuelewe YouTube itakulipaje wewe msanii. Ukijielewa hivyo kama YouTube itakulipaje kama wewe msanii, utakuwa makini na utakuwa serious na kazi yako. Sawa. Sisi programs ambayo tuko nayo ni ya kwenda mkoa kwa mkoa hapa nchini kwetu Burundi. Sawa. E bana, kama ni Ngozi, kama ni Gitega, kama ni Bubanza, kama ni Kinama, kama ni wapi, tunakwenda tunafanza malansma. Sawa. Tukishamaliza huyo mzunguruko wetu ndo tutasema bana, movie YouTube itatulipa aje. Sawa. Tunafikia sasa, tunakaa chini tunasoma YouTube inabidi mimi nilipe, niingizie pesa. Maana wasanii wengine nje zinawaingizia pesa. Sawa. Kwa nini Burundi sisi isituingizie pesa? Kwa hiyo Burundi sisi tunachukulia sanaa kama mauzo, kama kutaka kujitambulisha. Lakini kwa mimi, aidha kwa The Brothers, sawa, aidha kwa yule mtu ambaye mwenye yupo na mind ya business, hawezi kufikiria kwenda kutupa tu kitu kwenye YouTube alafu afikiri kitamlipaje.
Okay, Icuburundi unasema mind ya business. Kwenye business ya sinema mara nyingi tumeona, tumesikia kama sinema za Kirundi za Burundi nyingi zinachezewa kwa Kirundi, na soko Burundi ndani nchini soko bado hajaonekana, na bado tunacheza sinema za Kirundi na tunasikia kama soko tunaweza kuchukua hata nje ya nchi, baadaye tukaleta hapa tukajivutia soko kutoka nje, na tukiwa tunaona kama tukicheza Kirundi soko itabaki humo humo, na tutabaki tunatafuta soko, tunatabaki tunatafuta soko na soko haijapatikana. Hebu nieleze vipi, mbona tunacheza Kirundi au tucheze Kirundi au tuchange?
Naweza nikasema hivyo jibu lako, tuache kusema movie za Burundi hazitulipi. Sawa. Ukisema movie za Burundi hazitulipi, inakuwa kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikakuelewa. Sawa. Kwa sababu mimi najua kama movie inanilipa. Sawa. Sasa inanilipa vipi? Nimeshafanza project na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania. Sawa. Ile movie ikiuzikana Tanzania inakuwa ni Mrundi ndio kauza kazi yake Tanzania. Sawa. Na ile pesa inakuwa ilimlipa ni Mrundi.
Lakini tumeona kama sinema ilikuwa haina subtitle. Sinema iko kwa Kirundi. Vipi utapataje soko nje sinema iko kwa Kirundi na haina subtitle?
Unajua hapo nyuma hapo, unaona, tulikuwa tunaona movie za Wahindi, movie za Wachina, sawa? Na huku tunazipenda tena tunazifagilia. Sawa? Ni kwa sababu wao wana ngozi nyeupe kushinda sisi. Sasa kumbe na sisi tujiamini kama tunahitaji kutangaza lugha yetu kwenye nchi zingine, zitambue kama Burundi kuna lugha hii. Sawa. Tukijiokopa tutakuwa tuko nyuma sana. Sawa. Nimefikiria kufanza movie ya Kiburundi na kuact kwenye Kirundi kwa sababu na mimi pia najua nimeshapata wafanzi wa kiasi gani wa nje ya nchi. Ule fanzi wangu, shabiki wangu mimi, analazimika ni follow kwenye kazi yangu. Sawa. Analazimika afikirie kwa nini huyu mtu ameact kwenye lugha yao. Sawa. Sasa kumbe anapofikiria hivyo atataka aone, na akiona inakuwa nipo natangaza lugha yangu mimi.
Safi sana. Umenijibu vizuri sana na mtego ulikuwa hapo hapo. Tumeangalia picha za Korea, za Kihindi na hatujui Kirundi. Tumelipa hela nyingi, tumenunua CD nyingi. So watazamaji wa Homewood TV, bado tuko na Icuburundi hapa na muda si punde tunamaliza kipindi na tabidi tuongee la mwisho tu. Icuburundi, leo ni siku yako, sikukuu kubwa sana ambayo umetoa kitu kikubwa sana. Sasa nataka waachie ushauri wanaofuatilia Homewood TV na wanaofuatilia kazi zako, uambie nini?
Naweza nikasema hivi, neno langu la mwisho kwa Warundi wote ambao wenyewe watakayoona hichi kipindi, sawa. Inabidi Warundi tuwe wazalendo. Inabidi Warundi tujiamini. Inabidi Warundi tufagilie kazi zetu. Tuache kupenda vitu vya nje huko. Sawa. Sinipo msanii wa mziki, lakini 90% Maredio yetu ya hapa nchini kwetu yanapiga miziki ya watu wa nje. Sawa. Nimekuja na Watanzania kuja kufanya kazi hapa nchini kwetu. Kila redio, kila gari kipita wanasema baba, mbona huku wanapenda sana muziki ya bongo? Sawa. Hamna wasanii wa kuimba muziki hapa. Kwa hiyo tunakuwa tuko tunajitusi bila kujua. Sawa. Na mtu ukijitusi bila kujua, kama huwezi kutambua kama wewe unaishi katika matusi. Kumbe tujitambue na tujiamini kama Warundi sisi tunaweza. Tujisapoti kwanza wenyewe. Maana tukijisapoti wenyewe, na hata kama patakuwa wasanii ambao wanafanya kazi mbovu watakuwa na aibu. Sawa. Kwa sababu gani? Wataona mimi nafanya kitu kibaya alafu kinasapotiwa. Sawa. Na ndio patakuja wadhamini, watu masponsor, ma manager. Sawa. Wakuja kusupport entertainment kwenye nchi yetu. Lakini Warundi tunapenda vitu vya nje. Tunasahau utamaduni wetu, na ndio maana leo tumevaa hivi kwenye launch yetu hii. Sawa. Tunavaa uhalisia wetu. Maana ningetaka kuvaa suti, nisingevaa suti hapa. Nisingevaa suti ya kumshinda mzungu. Sawa. Maana mzungu akipiga suti ni suti kweli. Lakini mimi kama nimevaa hivi najisikia kwanza proud kuwa hivi. Sawa. Naona kama nipo natangaza, sawa, ile culture yetu sisi.
Okay, Icuburundi tumeongea naye mengi sana, mengi sana, kama ni mtu wa kuelewa, kama mfuatiliaji wa kuelewa wa movie za Kirundi, wa Ireresi Ndundi, Icuburundi ametwambia hivi: kunda vy'iwacu, teza imbere vy'iwacu, ibindi byo mwibaza ko bidashoboka bizotegeza gukunda umwanya n'umwanya. Icuburundi, dusezerere abakurikira Homewood TV kandi babandanye badukurikira.
Buja Movie.
Okay, abakunzi ba Homewood TV, turabashimiye kukungene mwabanje mudukurikirana ikiganiro kuva ku ntango gushika mu mpera. Tukaba tubandanya tubasaba mubandaye mugira subscribe, mufyonde subscribe hajya handitse s'abonner, mubandaye muronka notification, ama comment mugoma mushirako muvuga ati ibyiza ni ibi, ibi ni ibi. Thank you. Pamoja.